Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yani wacha tu niongee mwenyewe. Ningependa sana muwajulishe Watanzania kwamba yule mtu sio mimi. La kwanza, naomba niwapeni evidence. Mimi nina tattoo miguuni, nina tattoo mikononi kwangu, nina tattoo mapajani kwangu, nina tattoo. So cha kwanza ambacho nataka mkijue na muwaelezee Watanzania, mimi sina account kwenye Twitter wala sijui namna ambavyo inatumika. I don't know how to use. Wewe fumba macho tu. Lakini mimi I say from my both of my hearts. Nimeumia sana kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini pia ni balozi kupitia SMAUJATA ambao ni wanapinga ukatili wa kijinsia, na nimekuwa nikizurura ama kutembea mikoani na sehemu tofauti tofauti na Mama Gwajima, waziri wa maendeleo jamii, jinsia, wanawake na watoto, hasa kwenye kuwaelimisha watoto wa kiume na watoto wa kike. Na hata juzi juzi mkiangalia kwenye Instagram yangu nilikuwa nimepita shule za Mwanza kwenda kuelezea madhara ya mitandao wanaporudi nyumbani, kwa maana kwamba ukifika nyumbani endelea kufanya tuition, homeworks na kila kitu ili mambo yawe sawa. Kwa mimi kama mimi nikiwa na akili zangu timamu, nina almost miaka 44 sasa hivi. Siwezi kufanya kitu ambacho jamii yangu itakuja kunishangaa. Sio leo, sio kesho. Nina watoto wawili wa kike, nina wadogo zangu. Mimi mdogo wangu wa tatu ni Sheikh kwenye msikiti huko Mbezi kwa Msuguri, ambao Jumapili tunafanya maulid pale. Kwa hiyo muziki ni maisha yangu mengine na maisha yangu ya nje ni maisha yangu mengine. Aliyekwenda kufungua ile Twitter akajiita Aisha. Kwanza mimi sio Aisha. I am not Aisha. Ukiona sehemu yote ni Aisha, huyo sio mimi. Kuna mtu amefungua ameandika Aisha Mashauzi, alafu amechukua picha yangu ambayo ile picha nilipiga siku ya Idi mosi kabisa. Na hata ukiangalia vizuri nilikuwa naimba kaswida, ukiingia kwenye page yangu naimba kaswida na hapa nina sijida kubwa tu. Sasa akaandika kwamba hiyo video sio mimi, na ukiitaka njoo DM sijui. Nadhani nia yake ni kwa ajili ya kutengeneza viewers, kwa sababu yule sio mimi, kwa maana kwamba yule mtu mimi nilifanya juu chini mpaka hiyo video nikaiona.
Umeiona?
Ndio.
Umeiona?
Ndio. Na nilikwenda location, nipo kwenye kundi la mawio la Gabo. Kwa tupo location, watu wakawa wanashindwa kunitazama usoni. Wanasema, dada ndio yule tulomuona kule, vitu kama vijana. Kwa mimi ilibidi mwenyewe niseme, jamani mmeona connection yangu ikiwa hapo sijaiona. Kwa akatokea mtu akasema, mimi sister, watu walivyosema tu ni wewe kwenye group, niliwaambia huyu sio. Nikamuuliza, ulitumia vigezo gani kuambia kwamba sio mimi? Akamwambia kwanza nilipima mkono. Asema mkono ule dada mule ni mnene sana. Pili nikapima nikaangalia tattoo. Yule mtu hana tattoo. Nikazoom nikaangalia hana vipini. Mimi nina kipini mpaka kwenye fizi. Hiki hapa. Na kipini hapa, na kipini puani, na kipini mdomoni. Kwa hiyo yule sio mimi. Naomba mkanisaidie sana kumtangazia hichi kitu. Nawaomba sana. Yaani ninawaomba sana kwa sababu ni kitu ambacho nimepigiwa simu hadi na mume wa dadangu ambaye ni waziri. Akaniambia, Aisha ni wewe, unawezaje unafanya kitu kama hicho? Kwa hiyo wapo watu hawaamini. Hata hapa naamini kabisa kuna wengi wao hawaamini kama anaweza kufanya kitu hicho. Lakini yupo mtu ataamini kwa misingi yake tu na namna ambavyo anataka labda anichafue. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana. Kaka unacheka, lakini naomba nikuombe. Tena ninakutuma wewe mwenye kepu. Muandike yule sio mimi. Aliyefungua ile Twitter account sio mimi. Mimi sina hata simu yangu nikiwa hapa hapa sasa hivi. Similiki. Ninamiliki mitandao mitatu tu. Instagram, TikTok pamoja na WhatsApp. Nimemaliza. Na hizo zenyewe nina message mpaka 200 300. Mpaka ikifika saa 8 usiku nishachomwa na mafuta we, nishaungua na ugali we. Nifike saa 8 nasinzia ndo najibu za watu wawili, wengine nitawajibu kesho. Kwa naombeni sana mnisaidie mkanitangazie hichi kitu.
Familia yako labda imeathirika kutokana na hii.
Imeathirika sana na niliwaambia wadogo zangu wote kila mmoja amefunga siku 3 kwa ajili yangu. Siku 3. Nimwambia fungeni siku 3.
Kwa nini unahisi
Wanamaliza kufunga siku 3. Napigiwa simu, kuna sehemu nimepata kazi, nikasema alhamdulillah, Mungu yuko pamoja na mimi. Kama nia yake ilikuwa ni kuniharibia, basi hajaniharibia bali amenitengenezea. Kwa Sababu wapo watu ukiwaambia huyu ni Isha anakataa.
Leo nahisi umehusishwa na hiyo video chako, pengine kuna ugomvi na watu ambao hawakutakii mema,
Mwanadamu huwezi kumridhisha kwa kila kitu. Unaweza kuwa unacheka naye kama chizi kaona jalala na bado anakuchukia. Kwa hiyo mimi kwanza sina ugomvi na mtu. Sina. Yaani sina. Sikumbuki siku gani nimekuwa na ugomvi na mtu. Sikumbuki. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikitoka ofisini kwangu nimeenda nyumbani kwangu, hivyo nimepata hasara, nimepata faida, najua familia yangu. Ni mtu ambaye sio muongo, sio mnafiki. Huwezi kunikuta tu mimi nimekaa na wanawake wenzangu, hey, hey, mimi hiyo time sina. Kwa hiyo sijui, inawezekana mtu anafanya tu kwa ajili ya yeye kufanya yeye, lakini kwa mimi aliyefungua hiyo account sio mimi, aliyesema sio mimi pia sio mimi. Wewe unasema sio mimi, sio mimi. Yeah.
wanakusingizia tu
Juice, uko tayari? Sema haya. Hauna makando kando? No, sina. Naambia sawa. Tukaekeana mipaka kwamba tukifanya hichi tutafanya hichi, kitakuwa hivi, kitakuwa vile. Kwa hiyo amekiuka yale ambayo tulikuwa tumeambizana tukiwa wawili. Na ndio maana nimekuwa mkali, nimekuwa sitaki mtu anipe ushauri kwa sababu mimi mwenyewe nishavurugwa. Yaani ukinipa ushauri unazidi kunichanganya yani. Yaani bora tu niache mwenyewe taasisi yangu kichwani nijue naamua nini. Kwa hiyo nilipoamua kumwacha, nilimwacha kwa sababu anazijua yeye. Hata sasa hivi mkimuuliza hapa hawezi kusema Isha kaniacha kwa sababu gani. Atasema tu kwamba nimekuta message. Message ni kitu cha kawaida. In a simple way mtu anaweza kaona kwamba message ni kitu cha kawaida, lakini nikwambie message ni kitu ambacho ndicho kinachokuza mahusiano. Sababu kama mtu huna haja naye, leo anatuma message kwenye simu yako, si unafuta tu, mambo mengine yanaendelea. Unapoziacha na maana unataka ukivurugwa na mtu mwingine uingie kwenye message usome ili mambo yaweze kuwa sawa. Hivyo.
Na bado wamekuganda mpaka sasa.
Of course kaniganda, lakini mimi sitaki.
Hautaki kwa sababu gani?
Sitaki kwa nini nataka kuangalia maisha mengine mbele.
Sisi tumeona kuna baadhi ya moments tena nakuomba msamaha, hata kama hataki, amesema kama hamtaki kuendelea, maybe inaweza mkawa marafiki wa kawaida.
Bado atakuja sana, lakini mimi siwezi kukubali tena. Of course mimi katika exes wangu wote huwaga sina issue kwamba nikiachana na mtu basi tuwe na ugomvi. Hatuko hivyo. Kwa hata yeye ataendelea kuwa mshikaji wangu kama mshikaji, kama alivyokuwa mtu mwingine. Lakini ile sasa kukaa kuniganda as kuniganda kama nyimbo nilivyotoa, hiyo atasikia kwenye bomba.
Watu wanaweza kuhisi labda pengine umemwandikia yeye ile nyimbo.
Of course niliandika wakati niko naye. Na hata wakati naenda studio alikuwa anaona hizo moments zote, ana support. Na mara ya kwanza nimerudi nikamwambia nimekutengenezea nyimbo, sikiliza zawadi yako. Kabla hata sijatoa demo, nitaka tu nisikie kwa sababu ana sikio la muziki. Akaipenda na akafurahia na yani alifurahia sana, lakini mimi wakati natengeneza ile nyimbo tayari nilikuwa nimeshaanza kuwa na makando kando, lakini sikutaka tu kumuonyesha kwamba nilikuwa naendelea kumchunguza ili niweze kuona naweza kufanya kitu gani mbele zaidi.